Amenitendea, amenitendea. Yesu ame, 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 oh,
Me, Amen.
amenitendea, amenitendea, amenitendea. Yesu ame, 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 oh,
Amen. Nitendea.
amenitendea. Hapo panatosha sana.
Panatosha.
Yes.
Amina, Yesu ametutendea.
Oh, hallelujah.
Ni nini siri ya huu wimbo amenitendea?
Siri ya wimbo amenitendea ni kwamba mimi sikuwa mtu ambaye nilikuwa nina ndoto kusema siku moja nitakuwa mwimbaji. Sio tu mwimbaji, bali mwimbaji wa nyimbo za Injili. Lakini Mungu akanipa neema, akaona ninafaa, akanipatia nafasi nikiwa sijui chochote. Na wakati sijui chochote bado Mungu alinitia nguvu ya kuendelea kuwa mwimbaji. Siku zinazidi kwenda, zinazidi kusogea. Nikaona Mungu ananipa hatua kubwa zaidi mpaka kwenye live recording. Nikasema hakika Bwana amenitendea.
Oh, wow.
Bwana amenitendea. Anaendelea kunitendea. Amefanya jambo kubwa sana kwenye maisha yangu. Naomba nizungumzie kwenye upande tu wa uimbaji namna Mungu alivyonitendea.
Ndio.
Hii ndo siri iko hapa, amenitendea kitu ambacho sikutarajia.
Wow. Uliwaza kitu gani mpaka kumshirikisha Bwana Godfrey Mfelo?
Unajua Mungu anapokupa kitu, Geoffrey Mfelo, Mungu anapokupa kitu mara nyingi anakusaidia kile kitu ukipeleke kwa namna ipi, na kama ni watu wa kushiriki nao, basi wale watu ni wa namna gani.
Hivi ni Godfrey au Geoffrey? Okay.
Aliponipa tu ule wimbo, yani siku, kwa kuwa nilishaomba, yani nikamwona kabisa Geoffrey Mfelo ndo anafiti.
Okay. Ah?
Kwa ni kitu ambacho hakikuwa tena kina shida, kwa sababu nilishapewa direction kwamba Geoffrey ndo anafiti kwenye wimbo, na nilivyompa kweli alifiti.
Oh. Hongera sana.
Asante.
Mama, siku hizi waimbaji wa nyimbo za Injili wakifanya live recording ama wakiwa wanaperform kwenye majukwaa ya dini, hakuna ule uwepo wa Mungu.
Yeah. Yeah.
Kinachobakia ni umaarufu. Roho za watu hazihudumiwi. Yaani kuna kauwepo fulani hapa katikati kanakuwa hakapo. Ni kwa nini? Baadhi yao, lakini sio wote.
Okay, mimi niseme kabla sijazungumza kwa habari ya huyu ambaye anaitwa mwimbaji ama mtumishi anayemtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, kwanza niseme uwepo wa Mungu uko ndani ya mtu. Mungu anakaa ndani ya mtu. Before haujahudumiwa, wewe unaenda kwenye ibada, unatakiwa ujiandae. Wanasema maandalio ya moyo ni ya kibinadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu. Mimi ninapotoka nyumbani kabla sijaenda ibadani, natakiwa kuuandaa moyo wangu kwa ajili ya kupokea kutoka kwa Mungu. Kwa nianze kukaa vizuri na Mungu mimi binafsi kabla sijapokea kile ambacho natakiwa kukipokea. The more ninakaa vizuri, the more nitapokea hata kama mazingira hayako vizuri, kwa sababu Mungu anakaa ndani yangu. Anasema Mungu ni roho, nao wanaomwabudu imepaswa kumwabudu katika roho na kweli. Roho iko within us, not outside of us. Kwa kama kitu kiko ndani, kwanza the preparation inabidi sisi wenyewe kabla yule ambaye anaenda kutuhudumia. Lakini nikizungumza kwa habari ya mtumishi wa Mungu, the same thing, lazima tujiandae sisi kwa ajili ya kumuinua Kristo. The moment tunapojiandaa kwa ajili ya kumuinua Mungu, ndivyo Mungu anavyotusaidia, kwa sababu anajua sifa na utukufu zitamrudia yeye. Lakini kama tunaenda kuimba kwa target watu wanione mimi Rita, mwisho wa siku wataniona mimi, hawatamuona Mungu aliye ndani yangu ambaye ataachilia uwepo wake kwa wale watu ambao ninawahudumia. So the first awe Mungu kwanza. Kwa kama una mentality kwamba mimi naenda kumwabudu Mungu aliye hai, mimi naenda kuwahudumia watu kupitia Mungu aliye ndani yangu, automatically Mungu anajifunua kwako, kwa sababu umempa nafasi ya kwanza yeye, Na sio nafasi ya kwanza wewe watu wanione nimevaaje, nimeonekanaje, nachanaje, yani nina voko nzuri kiasi gani.
Okay.
Kwa the issue iwe ni Mungu kwanza, mengine tutayaona. Kwa turekebishe tu namna tunavyowaza kwenye mindset zetu. Kwa nani anaenda pale kuonekana? Ni wewe au ni Mungu? Kama ni Mungu, basi Mungu atajitwalia utukufu na atajifunua katikati ya watu kupitia kinywa cha yule mtumishi ambaye anasema naenda kumwabudu Mungu. Yes.
Waswahili wana msemo wao wanasema kama lisemalo lisemalo lipo laja.
Kama halipo.
Unaamini kwenye huo msemo?
Huwa napenda sana kuamini neno la Mungu kwa sababu neno nasema lia iandike njozi nayo itatimia, ijapokawia ingoje, itakuja tu.
Ehe.
Kwa I believe. Kwa sababu imani inaanza kwa kusikia. Alafu then ndio inaanza kwa kusikia, sio kwa kuona. Kwa sababu kama tungeona tusingeamini. We believe first, alafu then tunakuja kuona matokeo. Baada ya kuamini ndo tunaona kwamba yes, niliamini nitapiga hatua, na then baadaye unaiona hatua na hiyo hatua imedhihirika. So mimi naamini kwenye hilo zaidi kuliko ni kusema msemo wa wanadamu. Ninaamini kwenye neno la Mungu kwamba chochote Mungu alichokipanga kijapokawia kingoje, kitatimia.
Sasa huoni kama wahenga nao walipita huko huko?
Wahenga wamepita kwenye neno la Mungu, ndio maana mimi nimekazia kwenye neno la Mungu kwa sababu mimi sio muhenga, mimi ni mtumishi wa Bwana.
Okay. Sawa. Jamii imekuwa ikisema kwamba na ikiona kwamba waimbaji wa injili wa siku hizi huwezi kusikia wakimtaja Yesu Kristo kwenye nyimbo zao, badala yake kutumia neno Mungu kwa sababu kuna miungu mingi. Lakini bado ikaja na majibu sasa. Lakini natamani kwa nini? Kwamba labda ni kwa sababu kuna madhehebu ama madhabahu, si ndio? Madhabahu ambazo wanaungana nazo kwamba wewe imba lakini sio kumtaja Kristo. Kwako limekaa kaje?
Okay, mimi siwezi kusemea moyo sana wa mtu kwa nini anafanya anachokifanya. Unajua nyuma ya kila kitu anachokifanya mtu kinabeba sababu. Ile sababu inaweza ikawa ni ya kiroho ama isiwe ya kiroho, muhusika mwenyewe anajua. Ila mimi naomba niongee hapa, Kristo ndo utambulisho wetu sisi mkubwa. Our identity as Christian imebebwa na jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ukifanya huduma kama Mkristo alafu Yesu akawa nje ya ile huduma, which means hapo hakuna Yesu. Ila unapofanya huduma ambayo utambulisho wetu sisi ni Yesu alivyokufa pale msalabani ili atuokoe, huyo ndo ambaye tunatakiwa sisi tuubebe huo utambulisho. Kwa kama huna huo utambulisho, ina maana mimi siwezi kusema hapo kwamba tunatakiwa tuseme kwamba tuko sawa au hatuko sawa, ila mahali popote alipo Mkristo yuko Yesu. Yeah.
Oh, wow. Hivyo waimbaji wa nyimbo za gospel wana umoja wao?
Nimeshawahi kusikia kuna umoja wa nyimbo za Injili actually, ila mimi binafsi sijawahi kujiinvolve nazo, na lengo sio kwamba sipendi, ila wanatamani sana nijifunze kuelewa vitu, kwa nini kile kitu kipo pale, lengo lake ni nini, kimeleta matokeo gani. Kwa kabla sijajua hivyo, mara nyingi huwa sipendi kujiinvolve kwenye hivyo vitu. I need to learn first, kujifunza kwanza. Nikishajifunza na nikaelewa vinafanyaje kazi, je, nyuma ya kile kikundi nguvu iliyopo ni ya Mungu ama sio ya Mungu ama imekuwaje, then na mimi sasa ndo niseme ngoja niingie nione.
Mama, miaka yote ya kuimba injili.
Ni miaka yote hii, lakini issue sio miaka, issue ni kuwa mahali sahihi. Yaani inaweza ukawa na miaka mingi unamtumikia Mungu, kama Mungu hajakupa amani ya kuwa mahali fulani, bado unaweza ukawa unaendelea tu na usipewe kibali cha kuwa kwenye hizo sehemu, hata kama ni necessary kuwepo, ila kama bado haujashuhudiwa unaweza usiwepo, sio vibaya.
Wow.
Yeah.
Wewe ni mchungaji lakini pia mama mchungaji
Nimepewa cheo cha uchungaji, haleluya. Huyu ni Roho Mtakatifu kabisa.
lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za injili.
Oh yes.
Matatizo ama changamoto ama vita ya kiroho ambayo anapitia Goodluck Gozbert, ulishawahi kumtafuta Ukamtia moyo hata kwa namna moja ama nyingine?
Niko hapa ninazungumza na umma unaonitazama. Napenda niongee ukweli kutoka ndani ya moyo. Ilikuwa ni mwezi wa 8 kama sikosei. Nilimtumia Goodluck Gozbert message. I think hata kwenye simu yangu itakuwepo. Nilimwambia mtumishi, nimeota kitu fulani. Na niseme tu kwenye safari ya huduma yangu mimi ulihusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mara ya kwanza naanza kuimba, mtu ambaye nilikufuata ulikuwa ni wewe. Ukanielekeza namna ya kupiga picha nzuri, ukanielekeza baadhi ya vitu. Hakika ninaikumbuka sadaka yako na Mungu akukumbuke. Kama Goodluck atanitazama au atabahatika kuona hiki, atathibitisha hilo kama hajafuta message kwenye simu. Na alinijibu amina. Ila nilimtumia na sikutuma tu from nowhere. Kuna kitu Mungu alinisemesha kwa habari ya maisha yake. Kwa nikatuma ile kama kupushi kile ambacho nilitamani kuona mtu yuko salama. Alivyosema amina, na mimi nikambariki Mungu, nikamwambia Mungu asante. Huyu mtu anaendelea vizuri. Nilifanya hivyo.
Wow.
Yeah.
Nimekuwa interested kwamba wakati unaanza huduma, yeye ndo alikuwa person ambaye anakupa support.
Yaani ni mtu ambaye nilimface bila kuogopa, nikawa namuuliza maswali. Akaniambia fanya hivi, kapige picha kali.
Na kule kanapopenda vitu vikali.
Aliponiambia picha kali nikaanza kujiuliza picha kali ni nini. So from there nikaanza kustruggle kichwani, picha kali zinakuwaje, na sikuwahi kufanya photoshoot. Ni hapo before na ndo naanza. Ibidi sasa nianze kuingia kwenye mitandao ya kijamii, nianze kutafuta wapigaji picha wazuri ni kina nani. Kwa kweli nikawapata. Na nilipopigwa zile picha, watu wakaanza kujua huyu ni mwimbaji mmoja mkubwa sana. Nikaanza kutafutwa mama mpaka huko Makambako. Nikienda pale, nikitoa historia yangu watu wanachoka. Lakini kumbe wakati fulani unaweza ukafanya vitu vizuri na vile vitu vikakutambulisha vyema zaidi na vikakupa nafasi ya kuendelea mbele. Kwa tusiache kufanya vitu vizuri. Alinishauri kufanya kitu kizuri na mimi nikatii, na mwisho wa siku ni Mungu anaendelea kunisaidia.
Kila mtu amekuwa akimfasiri Goodluck Gozbert kwa namna yake.
Yeah.
Lakini wewe kama mtu ambaye uliwahi kuwa karibu na yeye kihuduma pia, unaweza ukamfasirije?
Nyuma ya kila maisha ya mwanadamu kuna vitu vingi sana ambavyo si kila mtu anaweza akavijua, si kila mtu anaweza akavielewa.
Ndio.
Niseme tu hakuna mtu ambaye anataka kumtumikia Mungu alafu akaonekana ndivyo sivyo. Wakati fulani watu wanaweza wakapitia kwenye mambo fulani, labda kwa sababu kuna vitu tu walishiriki pasipo kujua au kwa kujua vikawaingiza kwenye maeneo fulani. Kwa mimi sipendi sana kuwa mtu wa kuhukumu bila kujua mtu alipitia nini, alikutana na nini. Pengine tukikaa na watu tukawa kaa nao kwa upendo, tukifuatilia wanapitia nini, wakatushirikisha, tunaweza tukaelewa kwa undani bila kuhukumu au bila kulaumu, lakini pia bila kunung'unika.
Yes.
Pengine watu wanakosa ushauri, pengine watu wanakosa watu wa karibu wa kuwaomba nao, kuwatia moyo. Hiyo inapelekea unajikuta wako katika mazingira ambayo mwisho wa siku ni ya kuumiza sana, ya kukatisha tamaa, ya kuvunjana mioyo na kurudishana nyuma. Kwa natamani tuwe watu ambao tunatafutana pale ambapo hatuoni watumishi katika kioo cha jamii. Tunamuona mtumishi alikuwa anaimba vizuri, ghafla from nowhere hatumuoni. Ni vizuri kabla hatujaanza kuinua vitu, tuanze kutafuta watu hawa. Nini kinasababisha saizi hawaonekani? Nini kinasababisha mambo haya yanatokea? Alafu then tuwe waombaji, tuombeane sisi kwa sisi. Biblia inasema tubebeane mizigo, tuchukuliane mizigo. Mimi niwe mwepesi kumbebea mzigo mwimbaji mwenzangu anapopita katika mapito magumu, anapokutana na changamoto ngumu. Hii inamuinua Mungu tunayemtumikia, lakini pia inawafanya watu wanaotufuatilia kuona kwamba sisi ni wamoja, tunatembea pamoja. Kwa Goodluck siwezi kuongea kitu kibaya, mimi huduma yake ilinibariki tokea siku ya kwanza ninamuona.
Ni wengi wanabarikiwa na huduma ya Goodluck.
Yes, the rest yanayokuja hayawezi kuniharibia kile ambacho kili impact moyo wangu mwanzoni. Kwa mimi simwangalii Goodluck, naiangalia ile huduma aliyoibeba ambayo iliubariki moyo wangu tokea since day one ninamuona. The rest haya ni ya kawaida tu kwenye maisha. Kwa mimi haya sitaki yachukue nafasi kwangu.
Namuombea tu Mungu, huduma yake ni njema. Kama Mungu ataendelea kumpa kibali cha kuendelea kutumika, basi atamtumia sawa sana mapenzi yake.
The Spirit.